Mimi nataka kuambia nyinyi watu wa Turbo, nyinyi kazi yenu sasa ni kuombea kijana yenu, mumuombee, na watu ya Rift Valley kwa jumla. Hata nimeona governor yuko hapa. Ile historia ambaye William Ruto ameandikisha Kenya hii, hakuna rais ambaye amefanya, hakuna. Tukawa pale na hiyo kiongozi moja tu akasema, oh, hii mambo ya SHA, kwa nini tunaambiwa sasa watu wakuwe registered? Kitambo walikuwa wamesema SHA haifanyi. Sasa hii SHA inaendelea kufanya. SHA inafanya hapa ama haifanyi? Inafanya ama haifanyi? Kitambo ilikuwa ni sisi ambao tuko na mishahara na tuko na payslip, wale tulikuwa tunaandikisha NHIF ndio tulikuwa tunaweza pata matibabu kwa hospitali. Sasa hii Wakenya wengi, hata mimi kwangu kwa constituency, nikikaa na wananchi namna hii nawauliza SHA inafanya, wanasema inafanya. Sasa wameanza kusema ati kwa nini lazima mtu ajisajilishe? Si basi waende waangalie kila kama mtu akona kipande aingie tu aanze kupata matibabu. Tukawaambia this is a contributory scheme. Hata akili hawana. Mimi naungana na Didmus. Wakikuyu wale wako na tabu ni watu kidogo, hawafikishi tano, in fact ni wanne. Na mmoja hata ndiye ana akili ndogo kabisa. Jana ameenda huko ng'ambo, hata nimefurahia huyo watoto hiyo ya Gen Z, unajua pia wanafikiria wanawadharau. Huyo mtoto msichana alimuuliza jana wakati alienda kuleta ukabila huko. Unajua wengine wenu labda mjaenda nje ya nchi. Ukitoka hapa Kenya uende Ulaya, utaona iko wazungu wengi, wazungu, wazungu, wazungu. Ukiona mtu mblack hata kama ni Mnigeria, huyu anakuwa ndugu yako. Ukiona mtu hata kutoka Ghana, huyu anakuwa ndugu yako. Sasa ukipata Mkenya, huyo hata sasa ni kama ndugu yako ule wa kuzaliwa naye kwa nyumba. Huyu jamaa ametoka hapa, ameenda ameita kule Wakenya wa jamii moja. Huyo mtoto msichana jana akamuuliza, ati zaidi ya hii one term, zaidi na hii mambo ya kulinda mlima, what else do you have? Kwa sababu hapa pia sisi Gen Z, ukianza kusema unalinda mlima, iko Gen Z kutoka Nyanza, iko Gen Z kutoka Rift Valley. Si hata hao wataanza kusema wanalinda mali wanatoka, si ndio? Alishindwa kujibu because there is not a single agenda. Sisi kama Wakenya wengine tunasema Rais William Ruto ni two term. Hebu fanya namna hii. Na, ni ngapi? Ni ngapi? Kwa hivyo nyinyi wale vijana ambao mko hapa ambao hawajachukua kipande, tafadhali chukua kipande. Wale wamama waliolewa kabla hawajachukua kipande, tafadhali muwapatie kipande. Sisi huko kwetu tunachukua. Na nilipatia Faruk warning. Na mimi nampatia leo. Nimpatie nisimpatie? Nipatie Faruk warning. Ile kura sisi watu ya Migori huko Uriri tunaenda kupigia William Ruto. Ile kura sisi tunaenda kumpigia, tunaenda ku take over William Ruto, atakuja kuishi huko kwetu. Itakuwa nyingi kushinda ya hapa. Si namna hiyo? Vile sasa hii Faruk ndiye anatusaidia saidia namna hii, hiyo kura tutakuwa tumepiga, si ndio tutakuwa tunampanga. Tunamwambia wewe ngoja kidogo, rais bado ako Migori, bado ako Uriri anatembea. Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? Ile kura yetu tutapiga zaidi zaidi na tuungane pamoja. Ni ukweli, unajua mali sisi tunatoka kule Migori, watu walikuwa wamevaa sufuria. Ni mimi tu ndo nilibahatika hiyo sufuria. Unakumbuka ile wakati mwingine ilikuwa viongozi kidogo walikimbia wakaenda kasalamia rais kule State House. Mnakumbuka? Mimi nilikuwa mmoja wao. Tukaenda huko. Wakati hiyo, wacha hii kelele ya saa hii watu wanasema hii ni kidogo. Wakati hiyo tulikuwa tunaambiwa wao wameenda na tumbo yao. Na mimi nikakaa nyumbani nikaangalia, nilienda State House nilikuwa na tumbo. Nikaangalia nikasema kweli hakuna mtu anaenda safari bila tumbo yake. Hata leo mmekuja hapa kanisa, iko mtu ameacha tumbo nyumbani? Kama iko mtu ameacha tumbo nyumbani nione. Tukakaa na rais huyo, nikaeleza rais mambo ya huko kwetu. Nikamwambia rais, kwanza sisi hatukukupigia kura. Lakini wewe sasa umeshakuwa rais. Na hapa mahali tumekuja State House, wengine wanafikiria ni nyumbani kwake Ruto. Hiyo ni ofisi yake. Mimi nikawa pale. Akanambia, ehe, wewe unataka mambo gani huko kwako? Nikamwambia huko kwetu hatuna barabara. Nikamwambia hata hospitali inatusumbua. Nikamwambia mashule yetu iko mbaya. Akasema bas, mimi sitaki nyinyi mnajua ilikuwa in the middle of maandamano, tulikuwa tunaandamana Tuesday na Thursday. Nikamuuliza rais, sasa unataka kuja siku gani? Akaniambia mnaandamana siku gani? Nikamwambia ni Tuesday Na Thursday. Akasema, "Basi wacha mimi nikuje Wednesday. Nikuje hapo katikati." Hiyo wakati nchi ilikuwa inawaka. Watu walikuwa wanauawa. Hiyo masufuria ilikuwa inakata watu huku kwa kichwa vile Didmus anasema. Naye rais, nakumbuka tulikuwa na huyu Faruk hapo State House wakipanga hiyo safari. Wengine wakaanza kumwambia rais, "Rais, usiende huko. Kwa sababu ukienda huko tunaweza kuwa na matatizo. There can be a security problem." Unajua rais vile anasema, akasema, "Ehe, nimesikia hiyo yako na wewe. Tie pia mimi naona, wacha hii mambo itulie tulie kidogo, ndio uende huko." Akasema, "Ehe, pia nakusikia." Akawa na washawishi wengi wakamweleza. Akauliza swali moja, "Wewe Mheshimiwa Nyamita, hiyo Uriri iko Kenya ama iko Uganda?" Nikamwambia iko Kenya. "Na rais wa Kenya ni nani?" Ati ni wewe. "Bas, mimi nakuja." Naye akapanga safari na wakakuja. Huyu Faruk alikuwa na viongozi wengine. Tukapata watu wengi sana. Baada ya miezi kidogo, ile hospitali tulikuwa tumeitishwa, mimi nataka kuambia watu wa Turbo, hospitali iko hapo kwangu, imejengwa, imemalizika. Ile barabara tulikuwa tumeitisha, sasa inaendelea, hata iko karibu, imeendelea vizuri sana. Mambo ya stima, mafundi wako huko kwa kijiji wanasambaza mambo ya stima. Pesa ya shule tulikuwa tumeitisha, alituambia vitu karibu 11. Kufikia leo, chini ya miaka 2, kwa ile mambo 11, 10 tayari zinaendelea. Hiyo ingine ya 11 imewekwa kwa budget ya aina hii. Sasa watu wangu, nikawauliza, nyinyi mlikuwa mnasema mimi nimeenda na tumbo yangu. Sasa hii tumbo yangu ikibeba hospitali si ni sawa? Wanasema basi ni sawa. Juzi nimekuwa kwa TV, nikawa na kiongozi moja kutoka kule mlima. Akaanza kusema ati nyinyi watu wa Nyanza, huyu rais anawapatia tu hongo. Ati huyu mtu hawapendi, hiyo mabarabara mnapata, sijui masoko mnatengenezewa huko, hiyo ni hongo. Mimi nikamwambia, kama barabara imekuwa hongo, sisi watu ya Nyanza tumekubali hiyo hongo. Kama kuletewa stima imekuwa hongo, sisi tumekubali hiyo hongo. Kama vitu zetu zote, ile mambo ya, kwa sababu iko viongozi Kenya hii, kama maendeleo haifanyiki kwao, inafanyika kwingine, wanaona hao wengine wanahongwa. Nikamwambia, nyinyi mmehongwa na serikali kuanzia 1963. Mumekuwa mkikula hongo wakati ya Kenyatta, mumekula hongo wakati ya Moi, mumekula hongo wakati ya Uhuru. Sasa sisi tukipata mnaona ni, tukawaambia serikali hii ya William Ruto, sisi tuko ndani, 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 ndani kabisa na hatutoki. Kwa sababu sisi hatukumpigia kura. Na nikamchallenge, and I am telling Kenyans today, there is not a single constituency in this country that does not have an ongoing government project. Hii masoko unaona inajengwa, hakuna constituency nchi hii ambayo haina hiyo miradi. Hakuna constituency nchi hii ambayo hawana miradi ya stima inaendelea. Hakuna county in this country that has no road project. This has only been possible wakati ya Rais William Ruto. Sisi, hiyo wakati Rais William Ruto alitutembelea kule Uriri, he was the first president in the history of the nation kuonekana na watu wa hiyo area. Nilimwona katibu wetu juzi akisema mambo mingi sana ya kunishangaza kwa hiyo matamshi yake. Katibu wangu na rafiki yangu sana, hata mimi ni mkubwa wake kidogo. Nimemshinda na miaka karibu 7 kidogo. Sifuna akasema ati the agenda of removing William Ruto is bigger than dualling the road from Nairobi kwenda Malaba. Akasema hii agenda ni kubwa kushinda mambo ya maji. Na ikawa katika hiyo show akisema ati, "Oh, Nairobi unajua tulikuwa na maji kwa tap kwa town, watu wanakunywa kunywa namna hii." Mimi nataka kumwambia, labda wewe ni senator wa Nairobi, labda wewe umeishi Nairobi, umezaliwa Nairobi. Wewe hujui ile shida Wakenya wale wanaishi Nairobi wanataka kuenda pande ya Western wanapata kwa barabara. Wewe labda hujui, ukisema ati mambo ya soko ni mambo madogo madogo, labda hujui wamama wetu wanauza chini ya miti. Wewe labda hujui Nairobi kuna stima, huku wengine hawajawahi ona stima tangu mambo ianze. The next election must be on agenda. In fact, when you say it is not going to be about sentiments, what you are saying, it is not going to be about sentiments, that you are putting aside agenda and you are targeting an individual. That is sentiment in itself.
That is hate in itself. So we are saying, unless we have a credible candidate who will give us something better than what we are receiving, 2027, William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Let us give him his time so that the things he can resolve during his time arekebishe, mwingine tena atakuja kuchukua hapo na kuendelea mbele.